Amen. Tupigie mzee na kiongozi wa ibada na zote tujipigie makofi mazuri kwa sababu ni vizuri. Bwana asifiwe. Nisalimie, praise the Lord. Hebu salimia jirani yako, mkaribishe katika ibada ya siku ya leo. Amen. Nawakaribisha wakati huu tunapoelekea kusikia na kushiriki neno la Bwana. Nikiwa nimeokoka, niseme kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia hayo sababu ni mazuri. Bwana awabariki sana. Hatuna mama Wangari siku ya leo, alinituma niwasalimie. Alienda kwa msichana wetu siku ya Friday jioni wakiwa na jambo, lakini hakuna ubaya, mumesalimika. Haleluya. Wamama, Bwana asifiwe. Tupigie wamama makofi mazuri. Una shida umewapigia kwa nini? Hebu tuwapigie makofi mazuri. Unajua wamama ni wa maana. Leo nilimiss Bible study ni mchungaji. Nilifanya hivi na tunaongea kuhusu furaha katika Bwana. Hiyo ndiyo topic yetu siku ya leo. Jana jioni nililala nimechelewa kidogo, kuna kazi nilikuwa nimenafanya na nikachafua nyumba. Unajua sikuchafua makusudi, ikawa imechafuka na kuna vitu nilikuwa nachanganya zikamwagika kwa nyumba. Kwa hivyo nikasema asubuhi, sababu sitaiacha hivyo, nitamwaga maji ya sabuni ili kesho nikaushe, yani leo, na nikafanya hivyo. Kumbe nikachelewa kuamka, na lazima nyumba ningewacha nimeng'arisha na kazi zingine hapo, chai ni mimi fanya mambo zingine, nilichelewa kwa namna hiyo. Lazima ningefanya haya yote. Nikajua kumbe wamama wanafanya kazi. Wamama, Bwana wabariki sana. Na ni vizuri wakati wote kuona uzuri wa mtu kwa njia ambayo sio negative. Wakati mwingine hata wamama kutuangalia wanaona hawa wazee, ama sisi wazee tunasema hawa wamama, lakini sana huwa unaona kile unataka kuona. Kwangu nikajifunza ya kwamba mama katika boma ana majukumu yake, na hata kama niliyafanya, yes niliyafanya, nitekelee tu Mama Simiyu, lakini ni vizuri niliyafanya, lakini najua sikuyafanya kama jinsi mama angeyafanya, ikanichosha na nikachelewa Bible study, lakini Bwana bado ni mwema. Nimesema ningependa asubuhi ya leo tuongee kuhusu furaha katika Bwana, kwa maana katika haya maisha hakuna kitu kingine huwa tunazingatia sana kama furaha katika Bwana. Na furaha ya Bwana inatuguza wote wakati wowote tunapofanya yote ambayo tunayafanya. Hakuna wakati utasema ya kwamba sikuhitaji furaha ya Bwana, kwa maana furaha ya Bwana ndiyo maisha. Ningependa kukaa vizuri na jamii yangu, ningependa kukaa vizuri na watoto wangu na majirani na marafiki, ningetaka kukaa vizuri na washirika wa kanisa, ningetaka katika maisha na mambo yangu nisikie ninaendelea vizuri na ninatekeleza wajibu ambazo ziko mbele yangu nikiwa na furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikiwaza na kuwazua furaha ya Bwana ni nini, na furaha ya Bwana unaweza kuipata vipi? Mwisho mwisho nikakuja kugundua ya kwamba tutaipata furaha ya Bwana tukitenda kadri na mapenzi ya Bwana pasipo kutoa au kutoatoa. Unajua kuna kutoa na kutoatoa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna wakati fulani katika nchi yetu ilisemekana kwamba lazima tuangamize vikundi ambavyo ni haramu, maybe zinahangaisha wananchi, na tukawa nazo tunazijua, si tunazijua zile vikundi. Unasikia hiki ni kikundi kinasema toa ada ya security, kuna kingine kinasema toa ada ya hiki, Kuna kingine na vikawa ni vikundi vya kikabila. Si tunajua hivyo? Si tuelewana wapendwa? Niongee bila mic. Nasema kuna wakati katika nchi yetu tumekuwa na vikundi vingi, na sisemi ya kwamba zimeisha, na kukawa kuna amri imetolewa ya kwamba zile vikundi vyote viangamizwa. Tunakumbuka? Na wakati, sababu nakumbuka vizuri sana, ilikuwa hivyo, baadhi ya wanasiasa na wengine wetu wakaona hatutaangamiza vyote kwa sababu inaweza kuwa msaada wetu kesho. Kweli urongo? Kwa hivyo zingine zikawa cracked down, lakini zingine zikahifadhiwa ama hasikuangamizwa kabisa, sababu wale watu wakati huo waliona hiki kikundi ama baadhi ya hiki kikundi kinaweza kuwa msaada kwetu, sana sana wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Praise the Lord. Katika maisha kuna mambo Mungu anatuambia tuachane nayo, lakini unatenga na unachagua mengine, unaona kana kwamba yatakusaidia wakati fulani. Hapo ndipo niko, siko kwa kivikundi. Haleluya. Heto mahenita angetiga fio. Kuna uongo siwezi acha kabisa, kuna mahali inaweza nisaidia. Kuna dada moja rafiki wangu sana, lakini sio wa PEFA. Tuliongea na yeye siku fulani, akaniambia, brother Baba Kare, huwezi okoka 100%, lazima uache 5 ya kujitetea. Haleluya. Akaniambia ukiokoka yote kuna mahali utafika utavumaniwa. Nikamuuliza kama wapi? Akaniambia vile aliniambia. Na Wakristo sana sana huwa tunapenda sana kuachana na dhambi na kuelekea katika njia za Bwana, lakini unaona kana kwamba kuna nafasi ama jambo fulani wakati huo huo ama mara moja hutatenga, utaingia mahali fulani kutoa hongo, naweza jikuta nimefiksiwa na niseme kula hiki ili nipite. Naweza kuta niko mahali fulani, kwa hivyo nikiokoka 100% ni kama sitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja sana na shetani hana adabu. Lakini shetani hata kama ni mjinga na hana adabu, shetani sio huyo tu, tikau sio mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Atacheza na akili zako na mawazo yako, atakuonyesha lazima ukae hivi. Ndũngĩkĩhonoka ningĩ ta kĩrimũ Patricia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata kama ni kuokoka ni kuhonoka na ũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa, unaokoka na hekima. Hekima gani? Iwapo basi mwanzo wa hekima ni kumcha Mungu, unaogopa, unaokoka na hekima gani? Na unakuta ya kwamba mara nyingi huwa tumefungwa minyororo na shetani na hatujui. Na wakati basi unatamani kukaa na kuenenda na njia za Bwana, naamini ya kwamba kila mmoja wetu kuna wakati amekaa amesema ya kwamba Bwana, sasa nataka kuishi kadri na mapenzi yako. Na wakati wowote ambapo umeamua hayo na umeanza kumwomba Mungu akuelekeze kwa hayo, unakuta ya kwamba kuna mambo Mungu anakuonyesha, kumbe unayajua, mpaka wakati mwingine unafanya haukuyasikia ama hukuyaona. Unifanye kama vile tena kata Patricia, unifinyange, tuimbe, unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kama vile Mungu hana shida na kukufinyanga. Praise the Lord. Ako tayari kabisa. In fact, anatuambia ukinifungulia moyo wako, if only you are willing and obedient. Ikiwa tu utajitoa na utatii, Mungu yuko hapo tu, atakufinyanga, atakufanyia na utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kukuta ya kwamba yale mambo naye Mungu anataka nifanye na ufanye, unaona kana kwamba hata haya Mungu niyafanye niyaache. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaelekea Krismasi, si tumebakisha kama mwezi moja mbili. Na najua ya kwamba watu wamejipanga. Mzee ametuelekeza zote tuziweke kama ni za Christmas, tutajua ya kwamba tutalipa karo na nini. Mtu hujua kujipanga na hakika tunajipanga. Lakini wapendwa, niwaambie, makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu ni hayo na zaidi ya hayo, ili tuweze kuwa kamilifu na tuweze kuhisi furaha ya Bwana. Kuna mambo ambayo inafaa tuwe na tabia kama hizo. Hebu fungua tu Wafilipi 2, tutasoma pale na utaona jinsi Mungu pitia kwa mtumishi wake Paul alivyokuwa akiwaambia Wafilipi katika Wafilipi 2:3 hadi 5. Ezekiel tutamsomea tu Wafilipi 2
Wafilipi 2,
tusome 3 mpaka 5.
Philippians chapter 2, 3 to 5. Biblia inasema kwamba msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa na pia ndani ya Kristo Yesu.
Nia kama hiyo ambayo ilikuwa na Kristo Yesu, ya kwamba tusifanye jambo lolote tukijilenga sisi wenyewe kujinufaisha. Bwana Yesu asifiwe. Do nothing out of selfish ambitions or vain concept. Rather in humility, value others more better than you. Na inamalizia inasema ya kwamba na tuwe na uhusiano bora moja kwa mwingine kama alivyo nao Yesu Kristo. Praise the Lord. Na nikaona ya kwamba maisha katika Kristo ni kunyenyekea, ni kupata na furaha ya Bwana, na hata ni kuwadhamini watu wengine bora kukuliko. Nani hapa anadhamini watu wengine bora kualiko? Tuinue mkono juu. Ya kwamba haulali, Brother Mark haulali, ugiciria brother ona dada ĩyo gũkĩra ũrĩa ũreciria maũndũ maku. Hebu tuinue mkono juu. Sijainua sababu nafanya hivyo, ni kusema nasema tuinue. Yaani hata saa hii unawaza mambo mazuri kwa mwenzio kukuliko yako. Hapo ndipo tuko. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba usifanye jambo lolote ukikusudia tu kujinufaisha wewe mwenyewe, lakini wafikirie wengine kuwa bora kukuliko. Kwa unyenyekevu, tukiwa na ushirikiano bora kama alivyo naye Kristo Yesu. Binadamu alivyoumbwa ni wa majivuno. Na hiyo version wa brother amesema ya kwamba usifanye jambo lolote kwa majivuno. Binadamu ni wa maringo na ni wa majivuno. Wiki hii kuna mahali nilijipata na nikaona mambo na mtazamo mwingine. Nikahudhuria mazishi mahali fulani, na tunajua wakati wa mazishi watu wanahuzunika sana, na sio kujifanya umeguzwa na kifo cha rafiki wako, cha ndugu yako, cha mama yako mzazi ama nani. Na ukitazama hiyo mood unakuta ya kwamba watu wote wana hofu ya namna, sana sana wale ambao ni wa karibu sana na aliyekufa. Na wakati kama ule, aidha unahuzunika sababu unajua hutawahi muona tena, ama unahuzunika kwa sababu unajua hata wewe utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Yale mazishi yakawa na sakata yake, maana tulifika pale chumba cha kuhifadhi maiti saa 2, mwili tukatoa saa 9:30, mpaka vita zikakuwa hapo. Haja sio vita ilikuwa ya nini, lakini ilikuwa hivyo. Kwa hivyo kabla between saa 2 na saa 9 tukilegalega huko, Tukawa na nafasi ya kutembea kitambo wasikizane. Na nikaingia tu hapo pale ndani ya kile chumba, nikakuta kuna familia nyingine walikuwa wameleta mtu fulani tajiri sana, na alikuwa afanyiwe postmortem. Nikasema nitashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa pale. Ndenda ukuone ũrĩa wĩ tũhũ. Nataka kukuonyesha jinsi mtu ni bure. Yule budaa, nimuite budaa ng'ang'a, alilazwa kwa kile kitanda, vile tu tunaangusha mbuzi. Kabaki guthwagano akahaha kisu ipate njia. Akafunguliwa, akatolewa kila kitu, kikawekwa kwa meza ingine, mpaka nikalia. Wale hawakujua natoa machozi kwa nini. Ngĩũria Mwathani ũguo noguo hana, hivyo hata mimi ndivyo nilivyo. Na jinsi ambavyo wakati mwingine huwa najisikia. Kumbe brother Gathu, mtu ni kitu tu, akabaki tu hiyo frame. Nĩũrona fita, umetoa mbuzi matumbo umeweka kando, kiu gĩtigagwo, akawa hivyo. Na nikawa na wakati wa kutazama na Mungu akaninenea, hivi ndivyo ulivyo na mwishowe utaishia hivi. Praise the Lord. Baada ya postmortem, hata zile viungo na nyama zilirudishwa pasipo mpango. Unajua si anaenda kuzikwa, nĩgũcokio kĩndũ harĩa kĩrĩgwa na cindano. Hiyo ikaisha. Nikauliza, hakika Mungu, kama Daudi alivyokuwa akimuuliza Mungu, Mungu, kwani binadamu ni nani unamwaza jinsi hii? Haleluya. Hadithi ya yule budaa, hadithi ya yule budaa nikafuatilia nitiri mahali fulani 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 ni zake, hata yale mashamba ni yake, kampuni hii na hii na hii ni yake, ni yake, ni yake. Ungeamini. Lakini haleluya. Kuna wimbo tunaimbaga, nimekaa nikajiuliza peke yangu, nimetoa nini kwa Mungu Baba yangu? Nimekaa nikajiuliza peke yangu, ninaotea bado kutoa. Unakuta ya kwamba maisha yangu na maisha yako yote tunafaa kuyapatia Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Na hakuna mazishi yoyote utasikia ya kwamba fulani katika eulogy amewacha hiki na hiki. Utasikia amewacha watoto na wajukuu. Praise the Lord. Utonga ndũgwetagwo handũ sababu baada ya mazishi na wiki kadhaa, wale mlikuwa mnatuliza, oh, poleni baba yenu ameenda. Hata in fact kwa laini ya chakula utawakuta wanaumana, anasahau alikuwa ameanguka. Ina maana kusikia wako kotini sababu ya mashamba na mali. Hayo ndiyo maisha. Furaha katika Bwana. Hebu fikiria my sister, my brother, mimi na wewe na zote, bila Mungu na furaha ya Bwana hatuko. Haleluya. Na ni vizuri kujikakamua katika kazi na biashara na nini, lakini ni vizuri pia kuanza na kutambua na kujaribu kutafuta mapenzi ya Mungu ni yapi juu ya maisha yetu. Paul akinenea Wafilipi akawaambia hivyo ya kwamba kusiwe mtu hata moja, ama usiwe wakati wote ama wakati wowote unafanya mambo ukikusudia kujinufaisha wewe mwenyewe, lakini katika kila hali value others to be more better than you. Sisi ni kanisa na ni ushirika, na huwa na wakati tuko katika ushirika sana kazi ifanya sio kazi moja. Hatungeweza Kwa hivyo wanatumia kuhusu ambavyo tunafaa kama shirika na kudhamini mabadiliko ya kwamba jinsi kukufikiria mambo bora zaidi ya maisha na ya kesho yako hata kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Humility in God, kunyenyekea. Dada wetu ameshuhudia akasema ya kwamba usinichukie, unaona kama sifai, ama nachukia dada fulani ama ndugu fulani, ninaona kama hafai. Kumaanisha kama hafai na sifai, ni wewe unafaa ama ni mimi ninafaa. Haya ndiyo mambo Paul alikuwa anawaambia Wafilipi ya kwamba ili tuishi tukiwa na furaha ndani ya Bwana ni vizuri tumkubalie Bwana. Pia vile anasema ya kwamba mimi ndiye huwa nafanya kazi ndani yenu nikiwafanya muyafahamu mapenzi yangu na muweze kufahamu kuyafanya. Bwana asifiwe. Maisha ambayo tunaishi, tunakuwa na mambo inakuja, ingine inaanguka, ingine inaenda mazuri, na kuwa nikijaribu kufikiria yanafanyika vipi, kama tu yule Kohelethu nakuta ya kwamba haya yote ni bure. Na huyu Suleiman kuna mahali katika Mhubiri alisema ya kwamba nikakaa nikasema ya kwamba nitajaribu kufanya utafiti nijue hekima ni nini, ukumbafu ni nini na ujinga ni nini. Na mwishowe akasema nikakuta yote ni bure. Haleluya. Wiki jana ama juzi tumekuwa na mambo ya Vice President aliyetimuliwa, tukawa na hiki na hiki. Saa hii hatuko hapo. Sunday na wiki kesho hatutakuwa pale. Si unaona mambo yanakuja ili hata Mungu hata shetani aone utareact vipi. Unakuta watu wote sasa wimbo ni huu. Monday na wiki ijayo tena wimbo ni huu. Mvua ikinyesha tena wimbo ni mbegu na kupalilia na kuchimba. Bwana asifiwe. Tukiingia mwisho wa Novemba sasa wimbo ni Christmas. Vibandiko kulembesha na chapo. Ikiisha mambo ni shule na maisha inaendelea na inajirudia. Praise the Lord. Suleiman akamalizia akasema ya kwamba human hearts and minds are full of evil and madness. Atĩ ngoro citũ na meciria maitũ ciyũrĩte ũgũrũki na mehia. Hiyo ni katika Kohelethu 8. Unakuta ya kwamba utachanganyikiwa na kujikuta huku na huku ukivutwa na upepo wa mambo. Iko hivi, uko hapo. Imebadilika, imekuwa hivi, uko hapo. Sababu mawazo ya binadamu yamejawa na dhambi. Sijui madness ni uwazimu. Ni hiyo. Unajua, naona kama nikisema uwazimu taonekana kama sijasema vizuri. Madness imejawa uwazimu na dhambi. Na unakuta ya kwamba usipojiita mkutano wewe mwenyewe ukiwa wewe na ujiulize, je, sababu Mungu umeniambia kichwa yangu na mawazo yangu ni uwazimu mtupu na dhambi, tajokanĩrĩria Ngai nduĩke niĩ. Ebu Mungu consolidate me God, nijue basi kama nimejawa na uwazimu na dhambi, ungetaka niishi vipi? Utakuta kuna mambo mengi Bwana atakuwa anakuambia wachana na haya, fanya haya. Praise the Lord. Na kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua. Kadri unavyoamua kumtafuta Mungu, kadri unavyoamua kumwambia Bwana ningependa kuwa kama wewe, kadri Mungu anaendelea kukuonyesha hapa na hapa, hapa na hapa dosari ndani yako. Bwana asifiwe. Mambo ambayo huwezi kuyaongea sauti, lakini Mungu anakunong'oneza tu, atakwambia enda ushiriki nani ama nani, lakini anakuambia wacha haya. Praise the Lord. Labda ni yale ambayo nilikuwa nimeyahifadhi, nikaona haya yatanisaidia tukianza kurudisha watu shule, yatanisaidia kama hiyo nyingine, lakini Kwambia sina shida na kukutumia wewe jinsi ambavyo nipendavyo. Na Mungu sio uongo. Mungu hana uongo. Akisema ya kwamba ukiniomba nimekupa, amini nimekupa. Ukiniita nimeitika. Kibisha mlango nitafungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dosari na mambo kidogo kidogo ambazo tumeshindwa kuachana nazo, basi zinatuzuia na kutuweka mbali na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, na wasihi na ninawaomba. Mungu wetu, Mungu ambaye tunamuomba, ana upendo mwingi sana juu yetu. Juzi nimesikia mzee mmoja akitangaza akiama kiama, akasema tumesema hivi mwaka gutiraruo. Nani alisikia? Makino aiguire tuiga mwaka gutiraruo. Kuna wanatairi kwa imani yake amejifunza kwake, kama na anatoa na hapa ni mpaka wapi? Ametangaza itakuwa
Wale ambao wa nyumbani anatoa sauti, na mimi naishi msituni, anasema ukitaka kujua vizuri nipigie, na kama hujui ulizia. Praise the Lord. Yaani anauza uoga hata hauwezi, na sijawahi sikia amevamiwa. Mimi naitwa fulani wa fulani, hiyo hiyo na hiyo ni zangu. Praise the Lord. Umbwa sikimbwe umbwa nyinyi, unaona anawatusi. Je, wa Kristo, kwa nini nasikia haya kusema nimeokoka, Kristo ni Bwana? Na mimi siwezi itanishwa na mambo ambayo mnafanya. Mimi ni mtoto wa Mungu, na kadri na imani yangu, msipotubu, msipobadilika, itakuwa hivi na hivi. Praise the Lord. Amen. We shy off hata kushuhudia, wacha hata usiku, hata kwa barabara mchana, tunakutana na pitana wazee wengine, we tutaonana, tunaenda tutaonana. Unajua sasa nakatisha ushuhuda, na sisemi ya kwamba tena masaa yote tukikutana Bwana asifiwe, haleluya, tena tusiwe wapumbavu. Bwana asifiwe. Kuna mahali tuliendaga na fulani, muda ukirefusha nzuri. Tatu ni ushuhuda, lakini kuwa ujasiri kuambia watu naenda Wangari okoka Bwana naenda mbinguni. Haleluya. Lakini naona kwamba watakujia ama watafanya nini? Ulimwengu, lengo ni ulimwengu kushuhudia ya mahali ambapo wapo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wagĩthoma Jesu akumio. Unaona yule ndugu Peter hata kama sijui vutiwa Somero ndio najua ni kuangalia hivi. Praise the Lord. Hana haya, anaona wanafanya kile anapenda sana. Si ni vizuri? Kuna mtu hapa hawezi hata hapa kutoka kushuhudia nĩ ũndũ wa dignity yake. Akiasimame aseme Kristo ni Bwana, akijua yeye ni nani katika jamii na katika kazi na kwake na fedha, hawezi shuhudia. Anaona kama kushuhudia na kufanya mambo na kutenda kanisani ni maũndũ ma andũ a thĩ. Yeye alipita. Bwana Yesu asifiwe. In humility, value others more better than you in your relationship, kama ile Kristo Yesu naye alikuwa nayo. Biblia kuna kitu inasema pia katika hiyo kitabu cha Kohelethu ya kwamba roho iliyo na hekima na kumcha Mungu inachangamka. Ona ndĩaragia ngoro yaragia ũthiũ.
Uso wa mtu ambaye ana hekima ya Mungu na anamcha Mungu inachangamka, ne sagararaga. Lakini wale ambao ni wenye dhambi na hawajakata kauli kabisa, wanakaa saa zote wamenuna. Hebu nuna. Nuna, hata huambii na nuna. Unaona amekunja uso, sio kupenda kwake, amechanganyikiwa na nitakwambia hiyo ni wapi, lakini niko Heredu. Soma hiyo kwa kitu cha 5 na itakwambia hayo yote. Unakuta kwa pia huyu Heredu anasema ya kwamba binadamu aliumbwa only to praise and worship God, but they complicated themselves. Hiyo ni chapter 7. Ombĩtwo agoce Ngai na akenagie Ngai, akĩra maũndũ mangĩ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mchungaji aliniambia nitashiriki neno, nilimwambia ni sawa mchungaji. Nilipata nafasi ya kushare hayo mambo ambayo naongea saa hii kwa sababu ni mambo nimekuwa nikiyapitia. Niliomba Mungu wakati fulani, nikamwambia Bwana, nimekaa miaka hii na Bwana naona kana kwamba nataka kubadilika. Na nikamuomba Mungu na nikayanena haya kutoka ndani ya kilindini ya moyo wangu, nikamwambia Bwana, hakika nataka mabadiliko katika maisha yangu. Na Bwana akaninenea akaniambia hana shida, lakini kuna mambo lazima tusemezane na tukubaliane. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta kumbe shida ya my breakthrough na Mungu haikuwa mchungaji, haikuwa washirika, haikuwa viongozi wa idara, haikuwa wazee wa kanisa, ilikuwa ni mimi. Yesu asifiwe. Na nikasema Bwana, tondu Ngai haha niho ndĩrambĩrĩirie nie ngoro na anzia hapa. Na Mungu akunifariji. Unajua binadamu ni binadamu. Sasa Mungu, na ndipo nimekaa miaka mingi kanisani. Sasa Mungu, na hata niko na miaka mingi katika maisha yangu. Hakika na ile miaka ambayo nilipoteza, haina haja kuanzia hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba umezeeka ama uko nini? Ana haja na wewe wakati huu ambapo umeamua. Wanda Yoshua akasema katika kitabu cha Yoshua ya kwamba saa hii niko na miaka 85, lakini najihisi sawa na jinsi ambavyo nilikuwa na miaka 40. Na akasema hii kazi nitafanya na nitawaongoza wana wa Israeli. Paul akasema ya kwamba kitu kimoja ambacho mimi hufanya ni kuyasahau yaliyopita na kutia bidii nikiendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Rika rĩaku, miaka yako, elimu yako, kutokuwa na elimu kwako, hakuna mahali kuna determine Mungu atakupa upenyo kiasi gani na lini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alivyoumbwa ana uwezo wa kufanya kila kitu. Jinsi Mungu ameumba, vile Daudi alivyosema ya kwamba sisi kimaajabu, shetani anacheza tu na wewe kuonyesha hawezi na kukupa roho ulimi wa kusema saa yote. Unaona vile iko, unaona jinsi ambavyo uchumi uko. Jana mtu akaniambia sasa tumekwisha. Nikamuuliza kwa nini uchumi huo, kodi ndio hiyo, tuna mpaka itapanda tena itakuwa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mimi siishi, sababu siishi, hata mimi na siishi na tuishi. Lord, hatutaisha sababu kodi imekuwa juu, hatutaisha sababu yamekuwa haya na haya. Biblia inasema katika Waibrania 11 ya kwamba sisi ni wapita njia, in the world we are not of the world. Sisi ni wasafiri tulia hetokeri. Si huwa tunaimba hivyo? Hiyo ndivyo ilivyo, ya kwamba sisi ni kupita tu, tunapita, sisi sio wa hapa. Na wema wako na kufanikiwa kwako na mababu ya maisha yako hayani na rekodi hali iliyo katika nchi.
Katika dunia. Mwisho waambie wapendwa, wa Mungu hawajawahi kushindwa. Haleluya. Andũ a Ngai matirĩ mahotwo na gũtirĩ hĩndĩ makahotwo. Watu wa Mungu hakuna wakati watashindwa. Kisikia maandiko ikisema katika Kumbukumbu la Torati 27 ya kwamba adui zako watakuja kwa njia moja, lakini watawanyika kwa njia saba. Hivyo ndivyo ilivyo. Na Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitafakari Mungu amekutendea, hata hujui nini. Hakuna ulitumia, kuna hekima ulitumia, kuna fedha ulitumia, lakini nasema ni na Yesu asifiwe. Mungu jinsi ambavyo atuita tuishi tukiwa na yake, tuishi tukiwa chele, tuishi tukiwa watu wa amani. Tunapoendelea na mwezi huu tutamatisha mwaka, naombi ningekuwa tu najua ya kwamba sijafika, haujafika, tamani Bwana kukufikia na ilivyo na yeye kimasiri na atakayeongezea ya kwamba fanya wacha haya, najua ni magumu, lakini akikwambia wachana na haya, wachana na hayo. Bwana asifiwe. Nĩtũranagwo na Ngai okĩte gũtũrathima. Tunapiga Mungu akutubariki sababu ya nĩ kũũmia ngoro na wetu ambao hauko. Tuna mambo tunaona kama shida, kwamba wewe tu ũtũraga nawe na ukiachia kwake hautakuwa na shida na Mungu. Wewe kupigana na kazi ya Bwana ukijua kujua. Praise the Lord. Hebu nikutumie watu. Unaweza taka kugonga yule dada, ugonge Isaac kimakosa, unamwambia pole sana, sio nilikuwa nakusudia, nilikuwa nakusudia nani? Nani anashika vile nasema? Hiyo message unajua haki haikuwa kwako, nilikosanisha namba. Derami no ũguo haujawahi fanya bwana ni roho. Leo anasema nini? Kuna makosa huwa unafanya na unakiri hapo hapo. Pole sababu hiyo hikuwa yako, ilikuwa na yule, lakini ikaingia kwa kimakosa. Unajua hata kuna watu wanasema pole sana yako ya kwa yule. Nani asikia? Nani asasikia? Haleluya. Hatuwezi sema kabisa, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Unajua hata hiyo story uliishika kimakosa. Nilikuwa nimeelekeza kiongozi wa wazee na nitahakikisha imemfikia. Haleluya. Unaona ndio ametubu, lakini bado anatafuta njia ya kuielekeza. Nina wasichana wawili, mmoja anaitwa Wangari na mwingine Shiko. Wakiwa shule, wakiwa kitu standard 3 na 4, yule mdogo akakuja nyumbani siku moja akiwa amechapwa na jeraha, amefanywa first aid na kitambaa ya white na damu. Nikamuuliza sasa nini tena? Kaniambia kijana fulani alinigonga na mawe, alafu nikapelekwa hosi, ikawa hivyo. Na sasa hivi unasikiaje naumwa na kichwa hivi hivi. Kama mzazi ungefanyaje? Enda kwa kwa homa, nikakuta mama jana na ya, nikamwambia ni sababu hiki na hiki. Akasema fulani akafanya hivyo jana, akaitwa fanya hivyo. Wakati alikuja akaambiwa, akaulizwa, unajua huyu mzee? Akasema baba Kare ni rafiki yangu sana. Akaulizwa, na kwa nini mwana wake ulimchapa na mawe? Akaniambia, baba Kare pole sana. Haki baba Kare sana. Hiyo mawe nilikuwa Kare wao.
Ungefanya haki. Kumaanisha hata kama hangeinama ingempata. Bado ningeenda kwa nilicheka tu enda. Kuna Wakristo ambao tunaumizana. Heri hiyo missile imiss igonge mwingine, lakini ulikuwa umeiachilia. Roho kama hiyo Bwana atusaidie sana. Nisikae na tusikae tukiwaza maovu juu ya wenzetu, nikifikiria mimi ni bora kumliko. Hebu fikiria nikimgonga na hiyo mawe na imugware, nimejisaidia na nini? Hata kiroho sasa tuachane na hayo mawe. Wakati nimerundika masengenyo kila aina juu yake, ukimuona, ukimsikia, hata vile unamuonaga, nimejisaidia na nini? Wewe na yeye, wewe ni bora zaidi kumliko aje? Haleluya. Bwana. Wakati mwingine mimi huwa naangalia Pita nashindwa. Kwa nini nisiwe na furaha? Yule kijana wa Pita kale kadogo rore. Wakati mwingine na akarania pale cheki cheki. Unakaona? Uma, si unaonaga vijana anapatia na anawekewa game ume sana. Kale baba kale uma. Kalikuwa na mandazi. Nikauma. Lakini imewekwa nisipitishe. Unaona huo, si unaona hiyo furaha ya kijana? Na ni kadogo tu. Na mimi nakaonyesha, leta niume. Ah, usiume sana. Unaona hayo maisha. Ufalme wa Mungu ni wa wale ambao wana roho safi na wanakaa kama watoto. Niwe nimesoma, niwe sijasoma, niwe nina mali, niwe sina mali, niwe ninakaa kwangu, uwe umekomboa, uwe unafanyaje, sisi sote tuko sawa na tunafanya kazi ya Mungu inakuwa sawa, na wengi wanatamani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu una nguvu sana ukilinganishwa na ufalme wa Shetani. Lakini wakati mwingine tunakaa kana kwamba kaa kuoga kila wakati. Ndugu yangu na yangu, jisikie wewe ni wewe. You are the person, you are the Lord. Tukiingia cha tufanye Wakristo wapendwa. Tusigawe kwa vikundi, kwa mali na kutoka mali, sisi sote tu mbele ya Bwana. Kama tuambie wote tumba moja. Ajili huku gotire ladies and wote wapi? Nashangaa hivyo ndivyo ilivyo. Huu ni mwili saa hii, na huo mwili ni mwili saa hiyo. Mwambie Mungu, Mungu nitumie jinsi upendavyo. Nitumie Mungu jinsi ambavyo upendavyo. Nikimaliza nasema ya kwamba sisi wote ni viungo vya mwili mmoja wa Kristo. Hebu jiangalie tu, uone una kidole, una mkono, una macho, una kichwa, una mguu, kila kitu. Si hiyo? Si haya mambo yote ndiyo wewe? Biblia inasema ya kwamba sisi wote tuko hivyo. Mimi naweza kuwa ni kucha tu. Nani anajua maana ya kucha? Kucha huyu inakusaidia nini isipokuwa kujikuna? Kuua chawa, nini ingine? Si unaona kuna kiungo hata wewe haujui inakusaidiaga nini? Si ni kweli? Lakini kila kiungo kina kazi yake. Enda wakati mmoja gongwa, hiyo kucha ivunjike, hata utamiss church. Unaganda mpaka kwa masikio na ni kucha tu. Ni kweli ama ni uongo? Ukitembea ugonge mawe, kidole kigongwe ama jicho. Si unasikia mwili wote hautaki kufanya kitu. Otoguo noguo Ngai atwiraga wa Kamau, unaona brother Muti anashida, ameinukia, ako na udhaifu fulani, unafaa kusikia hivi. Huu mwili wa Kristo hausongi. Praise God. Na mhubiri mmoja mfano kwamba ya dhahabu, kidole ni kiungo na jicho bado ni kiungo, na jicho la angalia pete hii pete heri ningeivaa nikiwa jicho. Kila Brother rĩngĩ gĩkĩrĩte gũkĩra we. Akasema ya kwamba ile jicho isiwe kujizuia ni wairu, itoe ile pete kwa kile kidole. Itaweka wapi? Pete kama ritho, si labda iwekelee jicho, likiwekelea ile pete kwa jicho ama juu yake, ili nigetha kĩiguo ũguo. Wamboro, ukivaa pete kwa jicho utakaaje? Ili ikae pale kwa jicho utakaaje? Si utaangalia juu isianguke? Obvious, si utaangalia juu. Jicho litakuwa halioni tondu ũrĩkĩrire kĩrĩa gĩtoima kĩarĩo. Pete ilivaa iwe kwa kidole ndio jicho liangalie mbele. Kwa hivyo ukiona dada kama anafanya vizuri kukuliko, ujue ni kama wewe mwenyewe kuchukia mguu wako. Tunaanza kuafekti mwili wa Kristo. Ati ninaona kama ni mchungaji ananiimbisha kuniliko. Unaona kama mzee fulani anafanya kuniliko, ama mchungaji fulani anafanya kama kuinda wa Ngai ũraga. Kwa sababu sawa na kusema kichwa changu kinafanya vibaya, ningefaa niwe yeye ama kile. Tunaweza kuona wewe mpumbavu, unaweza kuniona mimi mpumbavu at tugatea ikaratawe bakatawe, si tuna hivyo hawa kwa ukiwa wewe wako, hebu na ndio mimi ni nani na kama wewe. Praise the Lord. Maybe unaweza fikiria nikiwa mzee wa kanisa, nikiwa mhubiri, nikiwa mkanisani, nikiwa mwimbaji, sio mwimbaji kama wewe sio mwimbaji. Bwana akionyesha wewe hiki, fanya hiyo. Ni kanisa la huwa naenda huko Saturday, nikutana na wamama, kumbe sio baadhi ya wale tunakutanaga na wao. Nikasikia wameambia wenzao tumeenda, nilifikiria wamekuja, kumbe walikuwa wamekuja, na hata walifika kabla nifike. Kumbe kuna kazi huwa wanafanya, kazi hata hauwezi fikiria. Na wale wamama bimchungaji, kile kitu ili ni challenge, maigire ngari hau nja, hawakuja mguu. Nenda gũkuonia ati andũ matarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka, mekũkĩte kũhura mbũmbũĩ na kũu thutha. Walikuwa wamekuja kutoa zile cobweb, wakipanguza na huko kuangalia kama kuna mahali kuna hitilafu. Mubarikiwe, tutaonana. Na we haha Ngai. Haleluya. Kwa Ngai kazi sio tu kuimbisha hapa praise, kazi tu sio kuhubiri, tu sio nini. Ona kabla sinagiroto na tunyamu za ciana. Praise the Lord. Mwili wa Kristo. Wiki hii nimekija hapa karibu kila baba vijina ni mshahidi. Ngaigua na ndeko no mũhaka ngerere nyone ũrĩa kũrathiĩ wa Mark. Haleluya. Nafurahia na najua kuna wiki hii pia watu naona wengi sana. Unajua sasa pande ile unaionea kwa junction, ukitokea pande hii unaionea kule. Tuthiĩte na mbere. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe sababu kazi nzuri, tubarikiwe sababu ya umoja wetu, lakini tuachilie Mungu atupe uwezo wa kuwa na ushirikiano kama ule pia na Yesu Kristo na mawazo sawa. We of one mindset as it.